Confederation Cup mkondo wa pili umemalizika kati ya Young Africans dhidi ya Azam Football Club, na sasa ni rasmi fainali itakuwa ni dabi ya Mzizima kati ya klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mchungaji, kile ulichokuwa ukikitarajia kwenye dabi ya Kariakoo dhahiri haikuwa bahati kwa upande wenu
Da, ase mimi nimehuzunika sana. Unajua katika siku ambazo nimekosa raha hii ni mojawapo.
leo.
Kwa sababu sasa nitazungumza nini? Kwa sababu gani? Raha umfunge Yanga kama tumemfunga Zanzibar. Na tukachukua ubingwa wa nini? Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii Yanga katukimbia mazima. Sasa tutamfungia wapi tena? Hivi Yanga tutampata wapi? Tukutana na Yanga ishasajili. Kuipata Yanga mdebede huyu utaipata wapi? Kwa sababu hii ndio chance.
Kumbe Yanga mdobwedo.
Aya. Yanga hii ilikuwa ndo tujipigie tani yetu. Hey, sasa wewe utaipata wapi sasa unafikiri? Na sasa hivi ndo wanasajili, sio kina Aziz Ki wanarudi, sio kina nani. Ilikuwa sasa hivi tukutana nao finali, tupige we, piga we. Libasse rudi we, rudi we. Beki Mwamnyeto rudi we, rudi we. Sasa leo wame escape. Wewe utaipata wapi? Mimi ndo huzuni yangu hiyo. Sasa ndo mkumbuke sasa. Wewe ndio kila siku unaniulizeje? Unaniambia eti mchungaji, Simba anachukua makombe yote. Mbona unasemaga Simba bingwa, Simba bingwa? Leo umeweza kuamini?
Bado sijaamini.
Ah, lakini umeweza kupata picha.
Sijapata bado.
Picha ndio hii, Yanga kadondosha kombe moja. Yanga alikuwa ameshikilia makombe haya.
Hii ndio picha mawili.
Moja tayari liko ardhini.
Lakini anayemtoa bingwa mtetezi mara nyingi ndio huwa bingwa.
Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu haipo.
Mara nyingi ndio huwa inakuwaga hivi.
Na katika hesabu zangu Simba kuchukua NBC na nini CRDB, mimi kwangu ilikuwa haipo. Hii inakuja sasa kama bonus.
Bonus.
Mwaka Mungu akikuandikia wa kwako, hata uhangaike vipi hakuna mtu anaweza kukuzuia.
Nyie mnaamini Azam anakwenda kumzuia Young Africans visiwani Zanzibar?
Na kueleza hivi, nisikilize, nisikilize. Mambo huwa yanazungumzwa, lakini waga mambo huwa yanabadilika. Si umeelewa? Mambo yanafanyaje? Yanabadilika. Ndio unashangaa mtu anakuambia alikuwa rafiki yake, sasa hivi leo amekuwa nani? Amekuwa adui yake. Walikuwa marafiki. Hizi siku mbili hizi kuna kazi inafanyika kwa sababu sasa hivi inabidi nikaanze kuomba tena. Yaani nianze kufunga Jumatatu na Jumanne.
Kuanzia kesho.
Kuanzia kesho. Unajua kwa ajili gani? Yanga apate nini? Yanga mechi hiyo afungwe. Lakini katika mechi ambayo kwa naitegemea sana kwambia live leo. Mechi ninayotegemea mimi sio mechi na Azam. Ikitokea kama leo tukaamua kuni surprise tu kama leo. Mechi ya Jumanne akionekana kama kashinda, hii kama kanipa tu bonus.
Bonus.
Mechi yangu sasa mimi nakwambia leo live. Bila chenga. Na watu hataamini. Mechi ya kumzuia Yanga asichukue ubingwa ni mechi ya JKT.
Mechi ya kumzuia Young Africans asichukue ubingwa ni mechi.
Sio watu wameniuliza mechi ya JKT.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah, mimi na wewe nisikilize tu hivyo. Wewe nisikilize kama chizi tu leo. Ndio mechi ambayo Yanga anaweza kuanza kuagana na ubingwa.
Sasa si ndio mechi ya mwisho hiyo?
Ndio inakueleza hiyo hiyo ndio Simba Yanga anaenda kuchana na ubingwa. Wewe unajua hivi, sisi tunajua hivi. Kwa hiyo ikitokea Azam kesho kutwa anashinda, mimi haikuwa katika plani zangu, haipo.
Akitoa sare pia.
Haikuwa kwenye plani zetu. Si kama leo. Leo nataka Yanga ashinde tukutane finali, lakini akatolewa. Haikuwa kwenye plani yangu. Plani yangu kwa nataka nikutane na Yanga, Yanga nimzalilishe za kutosha. Umeona? Bahati mbaya Yanga ka escape. Sasa mimi nitafanyeje? Nikutane na Azam, ambaye Azam tukisema tubato naye hawezi.
Azam ashinde kubato na Simba.
Finali. Simba anataka kombe tubato.
Kufunga msimu huu na ukatoa sare msimu huu.
Nasema hivi, nakuuliza, sisi tunataka ubingwa.
Msimu huu hujapata, umepata alama mbili kutoka kwake.
Hujanielewa? Nasema tunataka ubingwa huko mezani. Tunabato na Azam. Wewe hawezi kuvumilia. Yanga wewe mpaka ameenda nyumba ya pili kwenda kuvalia nguo ofi kazi.
Simba ipi ambayo inakata pumzi? Au kuna Simba nyingine?
Nasema hivi, kama Yanga alienda kuvalia nguo nyumba ya pili, huyu ni ataweza kuvumilia dakika 90 huyo kushikilia bomba? Amshikilie, yani amshikilie, yani hawezi kushikilia bomba, Libasa awe anaumwa. Ah, basi Libasa hayupo. Chama awe anaumwa, basi Chama hayumo. Oura anaumwa, hayupo. Gomez awe hayupo. Basi Kibabage.
Na wao Faisali.
Basi mimi nakutajia watu hawa.
Kitambala.
Wote hao hapo.
Kitambala.
Wale wanafichwa mfukoni. Pale kuna mtu anaitwa Drok.
Rushine.
Juu yupo, chini yupo. Yaani kama unavyoona nani inapopikwa keki. Juu moto, katikati moto, chini moto. Ndio Drok ndo kazi anayofanya ndani ya Simba. Kwa hiyo neno langu ambalo watu waondoke nalo, nyinyi ambao mnanitukana kwenye comment, Aibu mnaweza kuipata sasa hivi, bado aibu mtaipata zaidi ya hii. Hasa wewe mwanadada wewe, unanitukana kila siku, bado aibu bado haijaja vizuri tu. Yanga sasa, kwa taarifa yako, sio unatukanaga, kadondosha kombe moja. Niambie, una swali mpaka hapo? Una swali? Wewe dada mwenye mwanya wewe, una swali? Wewe kaka unaweka huko nani? Unakaa kwenye medizi huko. Una swali? Yanga adondosha kombe moja. Sasa kuna watu wanakaa porini huko wanatupigia kelele, wanatutukana. Hawajui kwa mambo yanabadilika. Yaani kuna mmoja anasemaje? Wewe mchungaji wewe chizi wewe. Wewe Yanga hujui, Yanga timu kubwa. Haya, imedondosha kombe moja. Haya lingine. Sasa la NBC tunabeba tena.
Shukrani sana ndugu yangu.
Hii ndio Simba.
Mungu akubariki sana.
Hii Simba ikiamua hakuna mtu anaweza kuzuia. Hii ndio Simba Sports Club. Hii ndio Simba ambayo ukizuia, hawa bado wamebaki na nini jue? Hawa bado wamebaki na hisia za zamani kwamba yeye alikuwa mwai wangu. Mwai sasa hivi ashaondoka.
Shukrani sana.
Cha.